Niko na Uchebe, shabiki na mwanachama wa Yanga, nazungumza naye hapa mambo mbalimbali ambayo yanayohusu timu yake, lakini pia mambo ya kimichezo. Majina yangu ni Morasa Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian. Uchebe, uko vizuri?
Mimi niko bie.
Mambo yanakwenda?
Tena nimefurahi kabisa na aggregate ya goli 2.
Achana na hayo bwana, kwanza tuzungumzie Aziz Ki Stephane ameondoka bwana, tumeona video zake jana akianza safari kuelekea kule Morocco, japo timu yenu bado haijatanabaisha nini ambacho kinaendelea kati yake. Pengine kuondoka kwa Aziz Ki kwenye kikosi cha Yanga kuna kitu ambacho unaona kitapungua au kuna mbadala ambao unaamini kwamba anakuja kwa ajili ya kuziba pengo lake?
Mimi kwanza nidhibitishe Stephane Aziz Ki kweli tumemuuza, anaenda Wydad na ameondoka mapema kabla msimu haujaisha, na reason ambazo zinamfanya aondoke mapema kabla msimu kuisha, anawahi. Wydad ipo kwenye kombe la dunia ambayo inaanza mwezi Juni tarehe 15 kule Marekani. That is why ndio maana amewahi akakamilisha taratibu za usajili na ikiwezekana kuratibu mambo yao ya safari kuelekea wapi? Kule Marekani. Lakini sisi wanayanga kuondoka kwa Stephane Aziz Ki sio tishio na sio fimbo. Haitatufanya wanayanga tuteteleke. Tutaendelea kula burudani, tutaendelea kula nyama. Mtoli huko juu hapa tumeanza kuupiga vizuri. Hapa chini tunakutana na nyama na tunaendelea kuenjoy maisha. Kwa sababu sisi wanayanga tumeshazoea kuona maisha namna hiyo. Kipindi akiwepo Fiston Kalala Mayele, wakati anaondoka alikuwa ni mmoja ya striker bora kuimbwa kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye NBC hakutaka itokee striker kama Fiston Kalala Mayele. Umenielewa? Lakini kuondoka kwake wengi walizungumza. Mwisho anguko la Yanga linaenda kutokea. Haitakaa itangazwe kwa bingwa popote pale. Tulivyorudi tukamtengeneza Stephane Aziz Ki kwa MVP, lakini kuwa mfungaji bora. Mnakumbuka? Alikuwa wa moto mara mbili mpaka watu wanajiuliza ni huyu No, sisi Yanga tunapika kwanza.
Tengeneza au juhudi zake?
Mchezaji unaweza ukaja na kiwango cha kawaida, ukaja Yanga ukadevelop, ukawa ni wa moto zaidi. Umenielewa? Na ndio maana sisi Yanga ukiona mchezaji anacheza pale, vilabu vingi duniani vinakuwa vinahitaji huduma yake. Umenielewa? Na sio Stephane Aziz Ki peke yake anayeondoka. Tunaye Clement Mzize anaenda Ufaransa. Mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, wale makolo walete timu. Wasianze kukimbia kimbia, maana sababu ya kukimbia mojawapo tarehe 8 ilikuwa ni Stephane Aziz Ki. Walikuwa hawatamani kumuona akiwepo kwenye pitch. Waliuliza Stephane Aziz Ki yupo au hayupo? Walivyoambiwa yupo wakaona si sababu ya kuleta timu. Hata wewe mwenyewe ungesikia Stephane Aziz Ki tarehe 8 yuko uwanjani, ungeleta timu?
Na tarehe 15 ina maana hatakuwepo.
Hata kuwepo. Sasa tunaambia kwamba ikiwezekana Sisi tumeambia kupeleka timu kucheza na makolo tuna ugomvi, hatuna shida nao.
Mtapeleka timu.
Hata wangesema sasa hivi tuko tayari, ila shida tunayotaka ni marekebisho yafanyike pale. Viongozi tulionao kwenye bodi ya ligi na TFF ndio wanaotuletea shida. Tuonekane mimi na Simba tuna ugomvi. Mimi na Simba sina ugomvi naye. Mimi ugomvi wangu na Simba kwenye dakika 90 pale, ambapo mimi na yeye ndio watu zungumzi lugha moja. Huwa tuzungumzi lugha moja. Mimi nazungumza kwamba nimekunyandua.
Kama umepata exclusive kwamba ni kweli Aziz Ki anaondoka anaenda Wydad Casablanca, pengine una exclusive kwamba atakuja nani mbadala wake?
Yes, swali zuri sana. Unakumbuka kipindi Stephane Aziz Ki anakuja? Umenielewa? Namba 10 mwingine alikuwa nani? Nakwambia yuko Azam. Tunakurahisishia. Namba 10 alikuwa Stephane Aziz Ki na pamoja na Feitoto. Feitoto tukaamua kumtoa mapema kwa sababu changamoto, yule ni mzawa na anahitaji kuonyesha kiwango chake. Na wakati huo tumemleta mgeni na principal mgeni lazima apate namba. Na wakati huo Yanga tunauhitaji sana na huduma ya Stephane Aziz Ki. Tukasema Feitoto katafuta maisha ambapo una uhakika kuimarisha kiwango chako.
Ndio mlimwambia akatafute maisha.
Yes. Achana na zile propaganda. Achana na zile propaganda za ukula si ugali sukari. Umeelewa? Zile zilikuwa ni propaganda. Sisi ni watu wa mpira. Umeelewa? Tukampeleka Azam na tukawaambia Azam hamruhusi tena kumpa makolo huyu mchezaji. Mkitaka kumpa makolo lete bilioni 1 weka hapa. Sasa ona mtu anayeuza juisi, anayeuza energy, ana uwezo kumlipa bilioni 1? Na kwa nini muuliza wewe?
Hawezi.
Hawezi, huo uwezo hana. Mchezaji yule atarudi Sikiliza, anauza juisi na nini?
Miliki mpanzo atashinda kumiliki.
Juisi na nini? Na energy. Umenielewa? Yule mtoto anahitaji usingizi bora. Anahitaji usingizi bora, anahitaji usafiri bora. Sasa huko atavipata? Huku da.
Young African ndio atakao kupata. Feitoto anarudi hapa, namba 10 yake anaendelea. Na yeye Feitoto shida yake na shauku yake ni kuona anachezea timu ambayo ina uhakika kuchukua makombe, ina uhakika kwenda kucheza klabu bingwa, ina uhakika kwenda kushiriki fainali ya klabu bingwa ikiwezekana 2027 28 huko. Au anazungumzwa kwenye kombe la dunia la vilabu. Ndio ndoto za Feitoto. Sasa unaenda kwenye klabu ambayo kila siku anagombana, klabu ambayo inaanzisha kampeni za wizi mtandaoni. Inawezekana? Unaona inakuja hii? Ina sound. Haiwezekani. Feitoto ni mchezaji mkubwa, anatakiwa achezee kwenye klabu kubwa kama Yanga. Feitoto anarudi pale, anaendelea kupika mapishi yake. Umenielewa? Clement Mzize anaondoka, tunamleta Soa, anakaa pale.
Mnachukua tena kwa ndugu yenu.
Nani?
Si Singida.
Ngoja nikwambie. Sikiliza, sisi kwenye hivi vilabu vyote 16 tunavyoviona vinashiriki ligi kuu, kila klabu kuna mchezaji wetu. Tukihitaji muda wote tunamleta. Kila klabu unayoiona wewe iliyopo kwenye ligi kuu kuna mchezaji wetu. Umenielewa? Kila na sasa hivi sasa nakupa wachezaji wote waliokuwa kwenye mkopo, wenye mikopo. Umenielewa? Tumeshalengeta wapo huko. Tutaendelea kuwakata ngebe mpaka wanyoke. Safari hii tutawakera mpaka wanyoke, mpaka waeleze kwa nini tunashindana na Yanga.
Mna uwezo wa kumlipa Faisal akarudi?
Sikiliza. Sikiliza. Umenielewa? So tuna uwezo kumlipa Faisal. Umenielewa? Hela kwanza tuliomuuza Stephane Aziz Ki. Hela tuliomuuza Stephane Aziz Ki. Kombe na klabu bingwa, anayechukua klabu bingwa anapewa shilingi ngapi? Ngoja, klabu bingwa anachukua shilingi ngapi? Klabu bingwa anachukua shilingi ngapi?
Bilioni 5 hivi.
Bilioni 5. Una masiala wewe. Una masiala.
Hela ndogo?
Una masiala. Yaani ucheze klabu bingwa ulipa bilioni 5. Wewe. Si bora niache basi. Bora niache basi.
Kumbe ipo mpunga mwingi zaidi.
Wewe bilioni 10 point huko. Ndio hela tuliyomuuza Stephane Aziz Ki. Sasa niambie hapa Tanzania, klabu gani kitamsumbua Yanga? Usajili wa msimu uliopita, msimu huu, yani huu msimu unaoisha, usajili nakwambia sasa. Msimu huu unaoisha, usajili wetu ulikuwa ni bilioni 23.
Maliza, maliza.
Bilioni 23. Budget bilioni 23. Feitoto ni nani ashindwe kuchezea Yanga? Feitoto sikiliza, mimi ndo nakwambia, mimi Uchebe Yanga.
Atakubali kurudi kwa yale aliyotokea.
Feitoto anakuja kucheza namba 10 yake.
Mmeomba msamaha.
So tumemwomba msamaha. Yule ni mchezaji wetu, ni zao letu. Nani alimtoa Zanzibar kuja Bongo?
Singida. Singida.
Singida Mwigulu Nchemba yuko wapi?
Yupo Singida. Singida.
Kwa Yanga ni nani? Kwa Yanga ni nani?
Kiongozi wenu.
Sasa wewe, nimekwambia hivi, vilabu vyote 16 vilivyopo ligi kuu tuna wachezaji wetu. Na wachezaji wote waliokuwa kwa mikopo kwenye hizo klabu tunawaleta sasa nyumbani. Umenielewa? Hakuna kuleta jeuri. Mchezaji yeyote ana ndoto, mchezaji yeyote mkubwa ana ndoto kuchezea klabu kubwa yenye uhakika wa kuchukua makombe, yenye uhakika wa kushiriki klabu bingwa, yenye uhakika wa kwenda kucheza klabu bingwa vilabu, kwenda kucheza kombe la dunia la vilabu. Sasa nani ukimuondoa Yanga, ni nani mwenye uhakika huo?
Shukrani sana. Shukrani sana.
Bwana hujaniuliza habari zenu sana.